Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Kidani Stars. Karibu katika Kidani Sports. Kubwa hii leo ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi dhidi ya Lipuli FC wana Paloyengo kutoka kule mkoani Iringa. Na hapa kama unavyoniona niko katika uwanja wa Taifa kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kujua nini maoni yao kuelekea katika mchezo huu wa leo, Simba Sports Club dhidi ya Lipuli wana Paluhengo. Karibu sana mtazamaji, langu jina naitwa Tesha Linus. Ungana nasi moja kwa moja naenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi hasa katika mchezo huu wa leo ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mwanachama
Mimi mwanachama Simba Sports Club, taifa kubwa sana tu, tena 100 kwa 100.
taifa kubwa, uhakika usije ukashangilia hapa mmefungwa ukakushambulia ndugu zako hapa.
Yaani mimi nikwambia kitu kimoja, yani hii safari ya ligi kuu hii, yani baada ya muda itakata, yani sisi tutakuwa tuko juu pale bila matatizo yote yani. Sababu hii safari ni ndefu sana.
Mpinzani wenu uko juu bila kumsahau Azam.
Yaani yuko kwa muda. Yule Yanga Afrika yuko kwa muda pale juu pamoja na Azam. Baadaye tutapigisha shoti wale wanarudi chini, wale sisi tunakaa juu pale kama kawaida.
Wanasema mna kikosi cha bilioni 1 lakini hamna kitu.
Huwezi kusema hatuna kitu, sisi tuko vizuri mno. Wao wenyewe wanajua, wanasemea kimoyomoyo wale wanatambua hilo. Sisi tuko vizuri.
Leo ngapi leo?
Leo wanachukua tatu hawa.
Hebu nitajie kikosi kama ungekuwa mwalimu, niulie kikosi cha kumua Lipuli hapo.
Kwanza tayari mwalimu ameshapanga kikosi, golini kama kawaida Aishi Manula, namba 2 Erasto Nyoni leo anacheza kuonyesha kwamba tuna kikosi kipana leo, namba 2 Erasto Nyoni, namba 3 Tshabalala. Namba 4 anacheza Pascal Sentafu Pomo Kaba, mtu kijana wa Kinyamwezi huyu, ndugu yake Magufuli huyu. Namba 6 kama kawaida Jonas Mkude. Mkude Simba huyo, hana tabu huyo.
Mkude.
Mkude namba 6. Namba 7 Chama. Hiyo ni mido hatari.
Hatari.
Mtu wa vienga vienga ana balaa.
Yaani mtu wa kutoa chachandu na ndimu kidogo.
Yaani huyo ni mzee wa vienga, huyo ni soma siala. Mara kapita katikati, mara kaingia pembeni kwenye kamba. Namba 8 kijana Dilunga mtoto wa Temeke, hana tabu huyo. Namba 9 kama kawaida Meddie Kagere.
Uhakika.
MK14 anaitwa huyo. Hana masiala hata kidogo.
10
Namba 10 John Bocco Adebayo, captain wa timu kubwa. 11 Kichuya.
Kichuya.
Mtoto wa Muhonda huyo, hapo mjini Msamvu Morogoro.
Hujaniwekea sababu hata wawili watatu hapo. Mtazidiwa nyie.
Sabu pale kuna goalkeeper Dida. Yaani kipa huyu muda wote yani ana wasiwasi. Kuna Ninyonzima, fundi, ana tatizo. Yaani tuko vizuri mno.
Hongera sana kiongozi.
Asante sana, tuko sawa.
Kwa goli ngapi leo?
Nakwambia kuanzia 3 na kuendelea.
3 na kuendelea.
Yaani zinaanzia 3 afu na kuendelea.
Na kuendelea.
Kama kawa.
Msipigwe nyie tu mkakimbia.
Acha maneno hayo. Hayo maneno waambie nyumba ya jirani.
Na kama ukifungwa je?
Hatuwezi kufungwa.
Kama ukifungwa.
Urudi hapa tena utanikuta niko hapa hapa.
Haya. Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Juma Rashidi.
Unauonaje mchezo wa leo dhidi ya Lipuli FC hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Leo hakika tunakushinda pointi 3 muhimu.
Kwa nini pointi 3 muhimu? Kitu gani kinakufanya ujiamini hasa katika mchezo wa leo?
Sababu kwa kujiamini yani zaidi kutokana Simba yuko nyumbani na uwanja Simba fanyagi makosa mara kwa mara.
Leo kuna majeruhi kama vile Kapombe. Uwepo wa Kapombe, kutokuwepo kwa Kapombe unaonaje hawezi kuleta madhara yote?
Hakuna madhara yote kwa sababu wapo ambao wataimudu namba 2 kama kawaida.
Kwa nini? Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Chitalo Kaisi.
Mchezo wa leo Lipuli wanaonekana wamejiimarisha hasa katika kuchukua pointi 3 ndani ya uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Hawezi kuzipata pointi tatu.
Kwa nini?
Tatu zinakwenda kwa mnyama. Kwanza timu ya Simba ni kikosi kipana. Hata kama kuna majeruhi, sisi tunajua kama hakuna majeruhi.
Naona mmejitokeza kwa wingi tofauti na mechi nyingine. Nini siri kama nyie kama mashabiki?
Tumesha ushindi, sababu kila tukija tunashinda. Tuna mpango kumtemsha Azamu kwenye kiti chetu.
Azam mnamshusha mtoto mdogo.
Lazima atelemke. Pumba, mtoto mdogo yule.
Shukrani sana.
Shwari, inakuwaje babu?
Wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Davis au Mikono Buku, goalkeeper mstaafu wa Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Yeah.
Sasa wewe mbona kasi sielewi? Mbona kana naona kuna Yanga Yanga hapa afu umekaa kwenye nani?
Hii shati tu, lakini mapenzi ndio maana nimekaa hapa na kuja kuipa support Simba Sports.
Simba Sports Club.
Yeah, chama la damu, chama moyoni.
Leo ngapi leo?
Leo lazima tumpige mtu goli 2, 3 na kuendelea.
Kwa uzoefu wako wa mpira unaionaje Simba hii ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Simba iko vizuri. Simba iko vizuri sana na kwanza bado ligi bado, ila wasijitambe hao wao wapo nafasi hiyo, ila ligi bado ndefu sana, lakini Wasubiri tu kuona matunda mazuri ya Simba Sports wanavyofanya mambo.
Hebu nitajie kikosi cha kuanza kumuua Lipuli wana Paroengo kamwene mnogage, nitajie.
Sio golini kwanza taanza Manula mwanangu. Namba 2 naona leo atacheza Nyoni. Namba 4 atakupa Skowawa. Mbele ndo usiseme kabisa, katikati kuna Mkude. Kwa hiyo yani kiufupi yani Simba Sports leo ni chama lila tunataka ushindi, hatutaki mambo ya pumbavu pumbavu. Leo tunataka ushindi.
Mbwela mbwela hamna.
Hakuna upumbavu pumbavu hapa leo, goli tu.
Azamu yuko juu kule, hataki kutoka pale juu.
Unajua hizi mbio za vijiti. Yeye yuko juu na kama yuko juu basi asubiri kutukabidhi kijiti chetu kwa sababu sisi hatuna pressure. Mdogo mdogo ndo mwendo.
Kikosi cha bilioni 1 wanaona hamna kitu watu.
Hayo maneno toka kwenye kanga yapo mjomba.
Acha wewe.
Wewe subiri tu tuone hapa.
Shukrani sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.